Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, kama ulikuwa umejiandaa kwa ile siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili kwa ajili ya dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, taarifa zikufikie kutokea bodi ya ligi kuu nchini Tanzania, yani TPLB, kwamba imesogeza mbele mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga uliokuwa uchezwe Februari 20 mwaka huu wa 2021, na mchezo huo umetupwa mbali mpaka Mei 8, yani mwezi wa 5 tarehe 8 mwaka huu, kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Taarifa iliyotolewa leo na bodi ya ligi kuu nchini Tanzania, yani TPLB, imeeleza kwamba mechi hiyo imeahirishwa kutokana na ushiriki wa Simba katika mashindano ya kimataifa ambapo ipo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi za mzunguko wa 19 zitaanza kuchezwa Februari ya 11 mwaka huu 2021, na ligi hiyo inatarajiwa kumalizika Juni 12 mwaka 2021. Michezo ya mzunguko wa 19 kati ya Simba na Namungo FC imeahirishwa kutokana na ratiba za mashindano ya CAF, na endapo Simba na Namungo zitafuzu kucheza hatua zinazofuata ya michuano ya CAF, kuna michezo itaahirishwa ili kutoa nafasi kwa timu hizo kusafiri zaidi kwenda nje ya nchi kwenye michezo hiyo. Kisha mchezo namba 208 wa mzunguko kati ya Simba Sports Club na Young Africans ambao ulipangwa kuchezwa Februari 20 kama nilivyokueleza, huo wenyewe utachezwa Mei 8 mwaka 2021 majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hiyo iliweza kueleza. Kwa mujibu wa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania, mechi zote ambazo zitaahirishwa kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika zitapangiwa tarehe nyingine ya kuchezwa. Simba inashiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Februari ya 12 itakuwa na mechi ya kwanza dhidi ya AS Vita Club huko ugenini nchini Kongo, na mechi ya pili itachezwa Februari ya 23 dhidi ya Al Ahly jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Namungo yenyewe Februari ya 13 itakuwa na mechi ya ugenini ya hatua ya mchujo kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, na Februari 24 zitarudiana. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo na mambo ambavyo wameweza kubadilika kuelekea katika taarifa hii ambayo nimekusogezea muda na wakati kama huu. Pengine unaweza ukaona ulazima wa bodi ya ligi kuangalia jinsi gani ambavyo pengine wameona Simba wanahitaji muda kwa ajili ya maandalizi ili waweze kufanya vizuri. Kama tunavyojua, ratiba ya Simba ambayo imetoka inaonekana kuwa very tight na imeweza kuonekana kama hivi ina michezo migumu sana hasa kwa mwezi huu Februari. Kwanza wameanza Februari 4 kwa kucheza mchezo wa kiporo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, kisha wanapumzika siku tatu, kwani siku ya kesho tarehe 7 watakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo watakuwa na siku tano pekee ama siku 4 za maandalizi, na ile ya tano itakuwa ni siku ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club kule nchini Kongo. Kwa hiyo baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao wenyewe umerudishwa nyuma, ulikuwa ufanyike saa 1 za jioni kwa majira ya Afrika Mashariki, sasa umerudishwa nyuma na utafanyika majira ya saa 10 kamili. Lengo ni mchezo ukimalizika, Simba waweze kupumzika mapema, kwani Jumatatu yake watakuwa na safari ya kutoka hapa nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Kongo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club. Kwa hiyo watafanya mambo hayo, na ratiba ya Azam FC dhidi ya Simba ndio nimekusogezea hivyo kwamba mechi haitachezwa tena saa 1, mechi itachezwa saa 10 jioni. Ukipita kwenye page ya Simba utaona hivyo, lakini pia kwenye page ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, tayari ameshathibitisha kwamba mchezo huo utachezwa saa 10 kamili na sio saa 1 jioni tena kama jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Kwa hiyo baada ya ratiba hiyo ya Simba dhidi ya Azam FC watasafiri siku ya Jumatatu kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya AS Vita ambao utachezwa siku ya Februari 12. Baada ya hapo Simba itawalazimu kurejea jijini Dar es Salaam ambapo Februari 23 watakuwa na mchezo dhidi ya Al Hilal Al Ahly ya pale nchini Misri. So far Kama sio ratiba hii kuvunjwa, ina maana Februari 20 walitakiwa waumane na watani zao wa jadi, yani Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu siku tatu baadaye waje kuumana na Al Ahly ya pale nchini Misri, mabingwa watetezi hawa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. So far nikukumbushe kitu, msimu ule ambao Simba iliweza kufika hatua ya robo fainali michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, walikuwa na mchezo dhidi ya Al Ahly katikati mwa wiki ambapo ilikuwa ni siku ya Jumanne, na wakaumana na Al Ahly, na kisha mwishoni mwa wiki ambapo ilikuwa ni Jumamosi walikuwa na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unaweza kuona ratiba kama ile ilitaka kujirudia tena katika msimu huu, kwani Februari 20 Simba walitakiwa kuwa na mchezo dhidi ya Yanga, alafu kisha Februari 23 dhidi ya Al Ahly, lakini kwa sababu ya mpangilio kuvurugika, basi ratiba hiyo haiwezi tena kujirudia, na pengine historia ingejirudia kwa sababu Simba walishinda mchezo dhidi ya Al Ahly, bao likiwa la Meddie Kagere MK14, alafu kisha wakaja wakashinda dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa bao 1-0, bao tena la MK14 akifunga katika mchezo huo na akawa ni man of the week, man of the moment Meddie Kagere MK14. Kwa hivyo basi ratiba ndo ikawa hivyo, Simba wangekuwa very tight katika ratiba hiyo ya mwezi huu, mwezi February, na pengine wanapata sasa fursa ya kujiandaa, kwani wakitoka kule nchini Kongo katika mchezo wao dhidi ya AS Vita, basi wakirejea katika hapa nchini Tanzania watajiandaa na michezo mingine, pengine watacheza mchezo wao wa kiporo wa ligi kuu, alafu kisha watapata fursa ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa Februari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa ndo jinsi mambo yalivyo, pengine watu wengi wameanza kutoa maoni yao kuhusiana na hichi, wameanza kusema pengine Simba inapendelewa, ratiba hii imebase zaidi kwa upande wa Simba, haijawafurahisha mashabiki wengine wa Yanga ambao walitaka kipigwe siku hiyo ya tarehe 20 ili swala la watani wa jadi limalizike na tuangalie sasa ni nani ambaye ataenda kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu kama tunavyojua endapo Simba akikamilisha viporo vyake basi lile gap la alama baina yake na Yanga linaweza kuwa sawa, yani wanaweza kulingana points pamoja na kuwa kwenye msimamo ambao pale juu Simba pengine anaweza katangulia kutokana na goal difference ambayo amekuwa akifunga mabao na kuruhusu mabao. Kwa hiyo so far ikawa hivyo, wengine wanahisi mechi hiyo ingeweza kuamua ni nani ambaye anaanza kutengeneza gap la alama, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza Yanga yuko kileleni, lakini Simba akishinda inaweza ikawa vingine. Kwa hiyo Yanga angeshinda ingeweza kumtengenezea gap la alama nyingine tatu endapo hata Simba akija kushinda viporo vyake, lakini pia endapo Simba angeshinda lingeweza kumtengenezea gap na uhakika kwamba akimaliza viporo vyake basi ana uwezo wa kukaa kileleni. Nipe comment yako, unazungumziaje kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo kuanzia kutoka Februari 20 mpaka Mei 8?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.